Tuna haya matishio ambayo toka tumeyapata si muda mrefu kidogo, lakini niseme sisi tumejipanga vizuri, tena vizuri sana. Niwahakikishie Watanzania tuna timu zetu za kutosha kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, tuko vizuri. Sasa haya mambo mengine ambayo yameonekana kwenye mitandao ni taarifa. Kama ni taarifa tunaifanyia kazi. Taarifa yote hata kama ni ndogo namna gani tunaifanyia kazi, lakini namna gani ilivyotolewa ile taarifa haikutolewa vizuri, maana yake ilitakiwa ipitie kwetu ili tuweze kuona ukweli wa jambo lenyewe. Lakini nimefanya bidii kubwa zaidi. Kuna vijana wetu wanapata mafunzo kutoka kwa wenzetu ubalozi wa Marekani. Tumeona tutaonana nao, tuzungumze nao, tuone taarifa ikoje, tuweze kuifanyia kazi. Lakini kikubwa ni kueleweshana kwamba utaratibu ni upi wa kufanywa, sio mtu tu unakaa unapata taarifa unaamua kuipeleka kwenye vyombo ambayo baadaye inaleta tishio kwa Tanzania. Lakini niseme kwa Tanzania tuko vizuri, na nikiwaambia tuko vizuri, tuko vizuri sana. Watu wetu wa intelijensia wako vizuri, watu operation na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumeipata. Lakini kikubwa ni kwamba siku zote lazima tukae na tahadhari, kwa sababu nchi yetu sio kisiwa. Tukiona inatokea kwa nchi zingine na kwetu tunaweza kutokea, lakini kikubwa niseme ni ushirikiano. Ukiona jambo lolote ambalo haliko vizuri, ambalo linatia mashaka, tupane taarifa tuweze kulifanyia kazi. Lakini tumepita kwenye mahoteli yote, mahali pa biashara, tumezungumza nao na tumepanga watu wetu maeneo mbalimbali, sipendi kuyasema, kuhakikisha kwamba kama linaweza kutokea halitaweza kutokea, tuhakikisha kwamba tunalizuia, na kama linatokea kwa bahati mbaya, tuhakikisha kwamba wahusika tunawapata. Lakini kwa msingi, kwa taarifa tulizonazo mpaka sasa, sisi hatuna matishio yote ya ugaidi.